Kwenye viwanja hivi hapa vya Mji Mwema sasa hivi naona vikundi ndio kama hivyo vikiongozwa na wenyeji wao Mji Mwema.
Akifungua bonanza hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amewahimiza wananchi na viongozi wa wilaya za Dar es Salaam kuiunga mkono kauli ya makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili kuweza kupiga vita magonjwa yanayoepukika kwa kufanya mazoezi ya mwili.
Ni swala la maelekezo. Makamu wa Rais ameelekeza juu ya upande wa ufanyaji wa mazoezi ili kuondoa magonjwa ambayo yanaweza kuepukika. So kuna magonjwa ambayo yanapatikana kutokana tu na watu kutofanya mazoezi. Unakuta mtu ana kilo zinamzidi umri wake, unakuta ndio magonjwa kama ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa mengi. Kwa hiyo kupitia mazoezi haya unaweza kuepuka nayo.
Naye mkuu wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Hashim Mgandilwa amesema lengo la bonanza hilo ni kuwakutanisha wananchi ili wawe karibu na serikali yao.
Endelea kuhamasishana sisi kama wananchi. Mazoezi ni jambo la kawaida, mazoezi ni afya, mazoezi ni uhai. Tujitoe tufanye mazoezi. Leo mimi mwenyewe nimekimbia kutoka hapa, nimekwenda, nimerudi nikiwa naongoza, lakini mazoezi hapa chini na mimi nimeshiriki kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Katibu tawala wa wilaya hiyo Bilahel Mhando amesema maendeleo ya Kigamboni ambayo ni wilaya mpya yachangiwa na kuungwa mkono na wananchi wa maeneo hayo.
Vijana wa Kigamboni, wananchi wa Kigamboni watambue kwamba wao ni sehemu ya maendeleo yoyote yale ndani ya Kigamboni yanayofanyika. Wao ni lazima waisapoti, waiunge mkono serikali yao katika kujiletea maendeleo. Kwa hiyo hima hima kupitia bonanza hili watambue kwamba wapo Kigamboni na viongozi wapo Kigamboni, kwa pamoja tushirikiane kuleta maendeleo ya Kigamboni.
Vikundi mbalimbali vya michezo na sanaa vimeshiriki katika bonanza hilo ambapo washindi wamejinyakulia zawadi za fedha taslim. Nikiripoti michezo na burudani, Mohamed Sukuzi, ZBC, Dar es Salaam.